Lete hapa ndugu Heche, ndugu Jawadu, nyinyi kama chama cha Chadema ni miongoni mwa taasisi mliosisitiza sana juu ya kuanzishwa uchunguzi.
Wale
Inaonyesha Rais Samia amesikiliza na ndio maana amezindua hii tume ambayo ameiita ni huru na ambayo kama alivyosema Bwana Jawadu, kwa mujibu wao watu walioteuliwa kwenye tume hiyo ni watu weledi. Tume hii ina watu wa taaluma mchanganyiko, wamo wanasheria, wamo wanadiplomasia, wanasiasa na wadau wa masuala ya usalama. Mmeipokeaje nyinyi tume hii?
Asante. Kama ulivyosema, kwa upande wetu nafikiri na upande wa Watanzania walio wengi ni kwamba kwanza ni muhimu sana tuangalie huyu anayeunda hiyo tume yeye mwenyewe ana uhalali gani kisiasa, kisheria na kimaadili, na kama ana ridhaa ya wananchi wenyewe kukaa kwenye kiti alichopo. Sisi tumesema kwa namna ambavyo hiki kinachoitwa uchaguzi kilichofanyika hana huo uhalali, kwa sababu ukiangalia historia ya chaguzi zetu, hata kwa mtu tu ambaye amefumba macho unaweza kueleza kwamba mwaka huu hakuna uchaguzi uliofanyika, ni mtu ametumia mtutu wa bunduki kujiweka kwenye mamlaka ambayo Watanzania hawajamkabidhi, na katiba yetu ibara ya 8 inakataza hilo, kwa sababu trendi ya uchaguzi mwaka 2010 turnout ya watu walienda kupiga kura ni 42%. 2015 ambapo kulikuwa na ushindani mkali sana kati ya Magufuli na Lowassa, kulikuwa na turnout ya 61%. 2020 ambako Rais Magufuli alishindana na Lissu, ushindani ulikuwa mkali, 47%. Leo kwa Rais Samia ghafla tu imeenda 88%, amepata kura milioni 31 point kadhaa, wakati katika historia ya nchi hii Magufuli mwenyewe alipata 12 milioni, ambaye tunajua na uchaguzi ule ulikuwa na mshike mshike. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba hana uhalali wa kuunda hiyo tume, lakini tukienda kwenye tume yenyewe inakwenda kuchunguza masuala ambayo chanzo chake ni serikali. Utekaji wa watu umekuwa ukitokea kwenye hii nchi kabla na baada ya uchaguzi. Watu wamebambikiwa kesi. Unakumbuka Lissu ana kesi leo ni mwezi wa 8 ya uongo kabisa. Watu wameuawa, wamepotea, na sio viongozi wa Chadema. Wamepoteza viongozi wa Chadema wakina Ali Kibao, Deonis Kipanya, wakina yule kijana aliyekuwa mwenyekiti wetu wa vijana hapa Temeke, na watu wa CCM. Amepotea Daniel Chonchorio, amepotea balozi ambaye amekuwa katibu mwenezi wa CCM, na huyo bwana Jawadu anajua, amekuwa mkuu wa wilaya, amekuwa na vyeo vingi, amepotea. Na watu ambao wamefanya haya mambo ni serikali ya Rais Samia ndio inatuhuma hizi. Wamekuja kwenye uchaguzi, wametumia mtutu wa bunduki, maelfu ya watu wameuawa, vijana wadogo. Mara ya kwanza akasema hao vijana wanatoka nje ya nchi, sio wa Tanzania. Mara ya pili amesema wanalipwa. Mara ya tatu amesema walipata mkumbo. Tunashindwa kuelewa hata rais mwenyewe msimamo wake katika hili jambo ni upi. Ukimwangalia ameunda tume ambayo wakina Stergomena Tax ambaye alikuwa waziri wake, unamwangalia Radhia Naima Msuya mdogo wake na katibu mkuu wa CCM Asha Rose Migiro, unawaangalia wengine wote, Profesa Ibrahim Juma ambaye sisi tunamlalamikia kwa kujaribu kuharibu mahakama na kukifanya chombo hiki kilichokuwa kinaaminika kisiaminike wakati wake. Hakuna mtu kutoka kwenye taasisi nyingine yoyote isipokuwa aidha watumishi wa serikali au watumishi wa serikali wastaafu wanapokea oda zake.
Sasa katika hayo ulioyasema, nataka kumuuliza Bwana Gwandumi Mwakatobe, hizo sababu ambazo zimetajwa na Bwana Heche pia zimeonekana vile vile kutoka kwa wananchi wa Tanzania kwenye mitandao, wakihoji kwanza uhalali wa aliyechagua au aliyeteua tume hiyo, lakini pia hao waliowekwa katika tume hiyo wakihoji kwamba wataaminika kiasi gani kutokana na mafungamano yao na chama cha CCM. Hizi ni sababu zenye msingi.
Asante sana mwenyekiti kwa kuweza kuniuliza swali zuri, lakini kabla sijajibu, na mimi niseme pole kwa Watanzania yaliyotokea. Kusema ukweli, tuna majonzi, tuna machungu, tunaomboleza wale waliotekwa, tunaomboleza waliouawa, lakini tunaomboleza hata ambao hatujui wako wapi mpaka sasa.
Lakini pia niweke vizuri hiyo kwamba kama tume ukiacha muundo wake pamoja na yaliyomo, ilipaswa kwamba kuchunguza yaliyotokea kabla ya tarehe 29, yaliyotokea wakati wa hicho kinachoitwa uchaguzi, ingawaje mimi nasema ni uchukuaji, ulikuwa ni uchukuaji vyeo, uchaguzi ulishamalizika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia baada ya hapo, hayo yaliyotokea tarehe 29 yalikuwa yanatokea kabla na pia yakatokea baada ya hapo. Kwa kuchunguza tu kuanzia tarehe 29 ni makosa kama ndivyo itakavyokuwa. Ila pia niseme hivi kwamba watu wengi tunasahau huko tulikotoka, ni kama vile tunapumbazwa. Mwenyekiti, si mara ya kwanza kuanzisha tume. Tumewahi kuanzisha tume nyingi, na hata maoni yaliyotolewa na hao wanaitwa wabobezi, watu ambao ni weledi, iwe ni katika siasa au katika sheria, yalitupwa. Mwenyekiti, Jaji Francis Nyalali anaweza kakumbuka, mdogo wangu Heche, na hapo ndugu yangu Mohamed toka Dodoma na askofu hapo, kwamba yalitupwa mapendekezo ya Nyalali. Alikuja Kisanga mpaka alifokewa yale aliyoyatoa na huyo mtawala. Lakini kibaya zaidi hapa kuelekea 2015 tulikuwa tuko kwenye mchakato wa kupata katiba mpya. Yote yaliyofanywa na ile tume ya mabadiliko ya katiba chini ya Warioba yalitupwa kwa kutumia mabilioni ya pesa. Lakini pamoja na kushambuliwa, alishambuliwa na rais yule yule aliyeteua hiyo tume, yule yule aliyemteua mwenyekiti, alishambuliwa kwamba aliyoleta si sahihi, wakati walileta yale ambayo ni maoni ya wananchi. Leo hii anayeanzisha tume, kuiunda tume, atakuwa tofauti gani na tume zingine ambazo maoni yake, mapendekezo yake yote yalitupwa? Tume huru, wakati hadidu za rejea aliyetoa ni rais, ndio anasema nataka mniletee hawa wanataka haki gani. Lakini pia hata waliotangulia kama
Lakini wengine wanaweza kuhoji, Bwana Gwandumi, ikiwa mnatoa hoja kwamba hii tume imeundwa na Samia na Samia hana uhalali kwa mujibu wa chama kikuu cha upinzani Chadema, ni nani unafikiri alitakiwa basi kuunda tume kama sio Rais Samia?
mimi nafikiri hayo aliyoyasema Heche labda yasingekuwa na ukali na nguvu zaidi endapo angalau muundo pamoja na jinsi tume ilivyo ingekuwa na mchanganyiko wa kijamii. Hapo vijana ambao wameathirika wako wapi anaowasema na kuwaundia wizara? Wanahabari wako wapi? Viongozi wa kidini ambao walikuwa wanatoa maoni na wanatoa maonyo wako wapi? Mwenyekiti, ni kwamba anafanya hivyo.
Asko, nikukatie hapo Bwana Gwandumi, nimlete askofu hapa manake hayo ulioyazungumza ni baadhi ni maswali ambayo nataka kuyalenga hapa kwa askofu, kwa sababu kila mmoja anaamini kwamba huu ni muda wa Tanzania wanataka alau kusonga mbele, lakini vile vile wanataka haki pia. Wakati Rais Samia anazindua hii tume, ametaja kwamba vijana waliingizwa barabarani kudai haki ambayo yeye amesema Samia haijui haki hiyo ni ipi. Kwa hiyo anataka hii tume impe majibu hiyo haki waliokuwa wanataka wanaidai vijana ni ipi. Lakini pia anasema Rais Samia amesikia vijana hao walipewa mapesa kufanya maandamano yaliyotokea. Kauli hii ya Rais Samia inawatengenezea mtazamo gani wa Tanzania kuhusu uchunguzi huu unaokwenda kufanywa na tume aliyoiunda?